Wachokonozi.
Uislamu ni concept, yaani tunapozungumzia Islam au Muslim, sawa?
Islam. Yeah.
Uislamu tunapozungumzia Muslim tunazungumzia makabila 13 ya Kiarabu, na makabila yao ni Ranun, Magdanaon, Maranao, Tausug, Sama, Yakan, Jama, Mapun, Kagan, Kalibugan, Sangil, Molbog, Palawan, Badjao.
Naam. 13 hayo.
Haya ndiyo makabila 13 yanayounda concept ya Uislamu.
Uarabuni au ni wapi?
Uarabuni. Kwa hiyo Uislamu sio dini ya Mwenyezi Mungu. Hii ni tamaduni, ndio maana kuna kitabu kuna vitabu vinaitwa hadithi.
Hadithi.
Hadithi ni vitabu vinavyotokana na haya makabila 13. Na ndio maana tunapo study theology tuna study history, tuna study culture, tuna study literature, tuna study art ambayo imetumika kuandika hivyo vitu.
Ukielezea moja moja baada ya nyingine zile kwamba art maana yake nini na tafsiri yake.
Nitaeleza baadaye.
Naam.
Sasa haya makabila yote haya ndiyo yametengeneza hiyo concept wanaita Uislamu.
Uislamu.
Sasa katika Uislamu huu kuna bwana yeye akatokea anaitwa Muhammad. Umeona bwana? Muhammad alizaliwa Mecca. Kuna mji unaitwa Hejaz Arabia huko magharibi, nani Saudi Arabia mashariki magharibi. Sio umenipata?
Magharibi.
Ambapo ilikuwa ni karne ya 570 CE. Sio umenipata? Common Eras. Yaani Common Eras ndio inatoka inaingia before Christ. Sio umenipata? Haya, huyu bwana alikufa Julai 8 mwaka 632 CE, hiyo hiyo Common Era. Na alifia Medina, Hejaz Arab. Haya, alipozikwa alizikwa Green Dome, Madina, Arabia.
Madina.
Ndio maana Waislamu wanaenda kuhiji. Hija waendi kuhiji eti wanamtukuza Mwenyezi Mungu. Wanaenda kutambikia na kumkumbuka Muhammad kule alikozaliwa na kule alikozikwa.
Kwa hiyo huyo wanamtambikia babu wa Waarabu.
Yaani wanamtambikia mwenye concept ya Uislamu, aliyekuja na hiyo concept ya Uislamu kama neno la Mungu. Na watu wasiofahamu ni kwamba unapomzungumzia Mtume Muhammad ni kama unavyozungumzia hao wabongo sasa hivi wanajiita sijui mtume nani, nabii nani, ndiyo alivyokuwa.
Okay.
Sio umenipata? Sasa na watu wasiokijua ni kwamba huyu Mtume Muhammad alikuwa kiongozi wa kisiasa tu, kwa sababu alikuwa anatoka Medina province huko Hejaz Arabu, jimbo hilo.
Wa kisiasa. Jimbo hilo province.
Alafu alikuwa anatoka kabila moja inaitwa Quraish tribe ambalo lilikuwa ni powerful tribe kule Saudia kiuchumi na kisiasa.
Kiuchumi na kisiasa pengine.
Kwa hiyo konsepti yake ya Uislamu ni lazima ichukue kasi, kwa sababu bwana huyu kwanza alikuwa tajiri, anatoka kwenye misingi kabila la watu matajiri ambao wana nguvu kisiasa na kiuchumi.
Na kiuchumi Muhammad.
Na Muhammad huyu yani historically alikuwa mfanyabiashara merchant.
Merchant ni mfanyabiashara historically.
Sijui yes. Sasa unapotuambia ni mtume wa Mungu, yani ni mfanyabiashara kama sasa hivi wafanyabiashara hapa kwetu wanapochukua timu za mpira wanazidhamini, wengine wananunua shares. Alafu baadaye huko ukisimulia watoto unaweza ukawasimulia wafanyabiashara ndio wamiliki wa hizo timu. Umenipata? Kwa concept zake lazima ziende kwa sababu huyu jamaa ana nguvu kiuchumi.
Alikuwa na nguvu kubwa.
Yes, na maskini siku zote wanaogopa mtu mwenye fedha. Kwa unapozungumzia mtu anasema Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu, sio dini ya Mwenyezi Mungu. Islamic ni concept ambayo imetengenezwa na watu.
Na watu.
Sio umenipata? Na watu ndio wametengeneza hii concept, na nataka niwaambie sasa. Uislamu ukaboreshwa zaidi na School of Thoughts. Ambapo kwenye Uislamu tunapo study Uislamu tuna study Islamic theology. Kuna mambo nane lazima tu discuss, yani School of Islamic. Kuna shule nane ambazo zina discuss theolojia ya Uislamu. Sitazitaja, nitataja baadhi. Kuna Mutazili, kuna Ashari, kuna Matundi, kuna Hani, kuna Batini, kuna Mirji, kuna Kaidani. Zote hizo ni theology ambazo unazistudy kwenye Uislamu. Umeona bwana? Sasa Uislamu huu ambao Muhammad aliinitiate kupitia kabineti yake ambayo ilikuwa ni secret societies. Alivyokufa tu, wale wafuasi wake ambao walikuwa kwenye secret societies wakajikata. Kwa sababu alikuwa ni kiongozi ambaye anaongoza province. Kwa hiyo wenyewe wakafocus zaidi kwenye political Rule, utawala wa kisiasa.
Okay. Wa kisiasa, naam.
Sasa walipoingia kwenye utawala wa kisiasa pale wakagawanyika, ndio wakapatikana Wasuni, wakapatikana Washia, wakapatikana Wahariji.
Mhm. Mm. Mm. Naam, naam.
Hii tunaita kwenye theology ya Uislamu tunasema hii ni political Islamic, Uislamu wa kisiasa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Waislamu wote sasa hivi hapa Tanzania wanaojidai tu wanasali tu wanaabudu sijui nini, wale ni Waislamu wa kisiasa,
Mm. Sio wale wenye philosophy wa school of thought, kwamba wachambue mambo kutengeneza maana.
sio Uislamu wa school of thoughts. Yes. Ehem.
Mm.
Misingi ya Uislamu ilianzishwa ni kama secret society, watu wanaojifunza mambo ya ulimwengu kama ilivyo Masonic, yes, kama ilivyo Masonic Brotherhood and so forth.
Okay. Wanajifunza nature na okay.
Si umenipata?
Mm. Naam, naam.
Kwa hiyo ndivyo Uislamu ulivyoanza, kwa sababu huyu Muhammad alikuwa ni mtu mwenye power kiuchumi na kifedha.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ina maana alikuwa na seiko yake, ndio maana alivyokufa tu ile seiko yake ikajikata, watu wakajitenga, wengine wakaanzisha Usuni, wengine Ushia, wengine ndio wakaanzisha hiyo Hariji.
Mm. Mhm. Mm. Ushia.
Kwa kukaa na matabaka mangapi?
Mm. Matatu.
Matatu kutoka kwenye hizo school of thought nane.
Mm.
Umeona bwana?
Naam, naam.
Kwa hiyo Muislamu sasa hivi anaposema Uislamu ndio dini ya kweli ya Mwenyezi Mungu, hii ilianza kama secret society.
Mm.
Kama tunavyosema wachokonozi.
Mm. Ilianza hivi.
Ilianza hivyo. Kwa sio dini ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Sababu hata Mungu ni concept.
Ni concept.
Mm.
Sio umenipata?
Ndi
Kwa anasema sisi Waislamu ukitupa Qur'ani, nimerudia tena, Qur'ani ni manuscript ya Muhammad.
ya Muhammad.
Kwa lugha rahisi ni notebook yake, concept alizokuwa nazo.
Tena naye alitohoa pengine kutoka kwenye okay.
Yes. Nyingi ametoa kutoka Rumi. Na ndio maana kwenye holy book za Uislamu kuna Quran, ushanipata?
Mhm. Mm.
Kuna Torah, alafu kuna Psalms, Zaburi, alafu kuna Injili.
Mm. Taurati, Zaburi.
Injili sio neno la Kiswahili, neno la Kiarabu
Mm. Mm.
ambayo ni gospel.
Okay.
Wanastudy zile four books ambazo zinaitwa four books of gospel, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, ndizo wanazo
Mm. Kwa ile manuscript mpaka kuitengeneza vile ametohoa kule Muhammad.
ametohoa Muhammad.
Mm. Akaleta kwa utamaduni wake, kwa zile philosophy akaanza kuzielezea kwa watu wake.
Na kwa sababu yes, na sio tu kwamba ametohoa. Unapokuwa kwenye secret societies, ina maana unakuwa una secret associates.
Mhm. Mm.
Hiyo ndio siri ya secret societies. Ukiwa kwenye secret societies unakuwa na secret associates.
Naam, naam. Mm.
Kwa hiyo yule ni mfuasi wa Rumi aliye kwenye ambaye alikuwa yuko juu zaidi kwenye ushawishi ukanda wa Waarabu.
Mm. Ah, ukanda wa Waarabu. Kwa yule ni agent Warumi.
Ehe, yes, ni agent.
Okay. Agent kwa maana ya kwamba amechukua falsafa zote za kule, amechukua doctrines, amechukua vitu vingi kuvibadilisha pengine kutoka kule akaleta kwa lugha ya Kiarabu.
Yes, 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 yes. Kama ambavyo walikuwa Malkia Cleopatra, wakina walikuwa na watu mashuhuri wengi waliokuwepo.
Mm.
Sio umenipata?
Mm. Naam, naam.
Kwa hiyo huyu alikuwa tu ni secret society member, lakini ana associate ambaye ni Rumi.
Lakini secret society zina majina yake, labda pengine alikuwa kwenye secret society ipi kwa kudokeza, labda sababu si ziko nyingi nyingi za kipindi hicho.
Yaani secret society ziko nyingi. Sasa nitakuambia secret moja ya secret societies ambazo zime create huu na nini, nimeandika hapa.
Mm.
Wachokonozi.
Ya secret society ilikuwa inaitwa Brethren of Purity, ambayo ilikuwa ni secret society.
Mm. Aliyokuwepo huyo Muhammad.
Hawa ni moja, yani ndio secret societies ambao walikuwepo na baada ya yeye kuondoka ikiendelea kudumu. Hii secret society Brethren Purity, Brethren of Purity
Mm. Inaitwa Brethren. Okay. Original yao ni Warumi au Waarabu?
ni Waarabu ambao wamepata hizi concept na wenyewe kutoka kwenye ile Rumi, kama ambavyo sasa hivi utaona Masonic imeanzia Rumi, lakini iko all over the world.
Okay. Ah, of course.
Si umenipata?
Naam, naam.
Si umenipata?
Mm.
Kwa ndio hivyo.
But
Chama fulani cha siasa kinaanzia sehemu fulani, lakini kinaenda all over the country.
of course.
Umeshanipata?
Yeah,
Kwa ndio hivyo. Sasa hawa ndio wakajenga hii Brethren of Purity.
mm.
Hawa ndio wakajenga philosophy na historiography.
Mhm. Mm. Philosophy na historia.
Na historiography ya Uislamu.
Mm.
Tunapozungumzia historiography kwenye literature tunasema hivi,
Hem, tuanze na philosophy kwanza ya Kiislamu.
falsafa ni namna ya kuchakata mawazo na kufikiri jinsi vitu vilivyotokea, vilivyo na vitakavyokuwa.
Mhm. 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 Vinakuwa na uhalisia ila
Havina uhalisia, ni watu tu wanafikiri, sio kwamba wanaonyeshwa na mtu.
hapana.
Aa.
Wanafikiri na mtu ana propose zile idea, wanakubaliana waishi.
Yes. Yes. Yaani kama labda tuseme, let's say kama nilivyoandika, labda tuseme labda kitabu cha Wazazi wa Faida. Ni fikra zangu.
Na
Nimeona kuna kitu mahali kina misi. Kwa mimi nafikiri kwa nini kitu hiki kikifanyika hiki kitu kinaweza kikabadilika. Ni fikra unafikiri.
Okay.
Sio, umenipata?
Naam.
Kwa hiyo wana base kwenye philosophy na historiography.
Okay. Hiyo philosophy kwa maana hiyo kwamba walikuwa na falsafa mawazo yao.
Yes. Wanafikiri, wana philosophize.
Okay, walikuwa wanaleta vitu kwenye mawazo yao.
Ehe. Yes, tunafikiria hivi mwanzo ulikuwaje? Hapa tulipo pakoje? Huko tuendapo itakuwaje? Hiyo ndio philosophy. Sasa ili philosophy iweze kuwaingia watu, ndio tunatumia sasa historiography. Historiography maana yake hii ni method ya kutengeneza story kupitia fasihi, ile ulikuwa unauliza, kupitia fasihi literature, alafu na kupitia art, sanaa, kwamba haya mambo tunayowaza ili mtu wa kawaida yaweze kumuingia, tunatumia njia gani?
Literature, fasihi. Na yaelewe.
Sasa ndo tunatumia kanuni kama hizo, historiography, etymology and so forth. Kwa tunatengeneza, maana mtu mjinga hawezi kutengeneza picha kwenye akili yake, hawezi kutengeneza imagination na visualization, kwa sababu a mind think through pictures, na pictures ziko kwenye color, picha zote zina rangi.
Ile taswira, imagination, hawezi.
Ndio maana rangi ina nguvu sana kwenye akili ya mwanadamu na picha zina nguvu kwenye akili ya mwanadamu. Ndio maana nikiambia watu usiangalie TV, wanadhani naongea kama mlevi. Naongea kama mtu naelewa akili inavyofanya kazi. Umenipata?
Naam.
Hasa ndio maana utaona vitabu vyote vya dini, Biblia, Qurani, Veda and so forth, zote kuna story ambazo zinatengeneza imagination ambazo zinakuwa na color.
Hata hiyo Torati, hata hiyo Torati zote zina imagination.
Yes. Yes, utaona wanakuambia njiwa baada ya kubatizwa njiwa mweupe akamrukia.
Yaani maanake baada ya Yesu kubatizwa, Roho wa Mungu akatua kwa umbo la njiwa, na sauti ya Mungu ikasikika kutoka juu, ikasema, huyu ndio mwanangu mpendwa, nimependezwa naye.
Ehe. Umbo la njiwa. So unaona figurative language ikasikika. Do you see those?
Ndio.
Sasa hiyo ndio hiyo tunasema sasa, hizo ni mbinu za kisanaa zinazotumika ni art.
Okay, ile ni art. Kuona maisha kile sio kitu kweli kwamba Mungu aliongea kutoka mawinguni, lakini pia
Si kweli. Hizi ni philosophy watu wana create, it's not reality. Ni kama mtu mmoja aliandika kitabu, sitaki kumtaja jina, ila ni kitabu mashuhuri, Rais Anampenda Mke Wangu.
najiuliza
Ila rais hajawahi kumpenda mke wake. It's just a storybook.
hajawahi, ile ni novel na watu paka kuona
Labda tumpe tu credit Eric Shigongo, big up. Ulifanya Watanzania wakaamini kwamba rais anampenda mke wako.
yeah, lakini sio kweli.
Lakini sio kweli.
Hakuna rais ambaye alipenda
Hayupo, hatujawahi kusikia nchi hii.
hatujawahi kusikia.
Yeah.
Hivyo kiliandikwa Kiswahili.
Kwa kama yes, kama Shigongo alivyoaminisha watu rais anampenda mke wake. Sasa watu wanatakiwa tu kufikiri kama mtu mmoja anaweza kuandika hadithi ambayo ikanishika hisia na akili kiasi hiki. Vipi grupu la watu wenye akili timamu wakikaa wakaamua kutengeneza kitu watulishe?
Wakakaa wakatengeneza kitu.
Sio reality. Kwa hiyo mtu mjinga yeyote anayesema oh, wanaenda kuhiji, sijui wanampiga shetani mawe, it's not true.
Sio kweli, au ni matambiko.
Si kweli. Pale wanaenda kutambikia alipozaliwa mtume na alipozikwa. Maana yeye ndio muasisi wa hiyo ideology ya Uislamu na hiyo philosophy.
Na hiyo philosophy.
Yeye ameitoa Rumi, sio ameoteshwa na Mungu. Concept nzima imetoka Rumi, na Rumi wameitoa Ugiriki, na Wagiriki wameitoa Afrika.
Ah? Wakabadilisha badilisha zile story.
Yes. Na ndio maana Rumi alivyochukua mamlaka sasa ya kuongoza dunia pande zote, akaamua kudestroy kila kitu ambacho kilikuwa ni historical secret za Afrika.
Ah, za Afrika. Yaani aonekane kama hajatoa chochote kutoka Afrika.
Ndio, yes. Yes. Watu wanaobisha waende Roma, waende Vatican. Vinyago vyote vilivyoko pale vimechukuliwa Afrika. Vyote vimechukuliwa hapa.
Okay.
Ndio maana kitu chao cha kwanza walichofanya ilikuwa invasion and destruction.
Okay.
Kwamba kila watu tuwanyang'anye historia yao na kuiharibu.
Kuvamia. Okay.
Sio, umenipata? Kwa sababu philosophers wa kwanza ni wa Afrika, sio Plato wala kina Socrates. Philosopher wa kwanza ni wa Afrika.
Waafrika ndio chimbuko la mtu.
Yes. Na ndio maana Waafrika wanaweza kupursue sana kwenye mambo ya art na mambo ya michezo.
Okay.
Angalia wana michezo wote mashuhuri duniani, wote wana asili ya Afrika.
Na ndio maana Wamarekani weusi naona kuna wakina Jay-Z, wakina 50 Cent wale.
Yes. Waone walivyo wakubwa kwenye art. Yes. Na sio art tu, vitu vingi, hata sayansi, ule wanaita uchawi. We are good on those things. Si ndio tunaweza kumanipulate time na kumanipulate space ambao watu wapumbavu wanasema ni uchawi na ushirikina. No.
That's science. Ile ni manipulation of time and space.
Kule ni
Kupaa na ungo ni manipulation of space Na time.
na time. Okay.
So uchawi wala ushirikina. Mtu anasema uchawi au ushirikina hataki kujifunza the real science. Unaposikia mazingaombwe magic, ile ni illusion, mind illusion au mental illusion. Kwa hiyo illusionist wa kwanza ni sisi wa Afrika.
Wa Afrika.
Yes. Matabibu wa kwanza ni sisi wa Afrika.
Mtu akivunjika mkono miaka hiyo kabla ya hospitali kuja, anatibiwa vizuri.
Yes. Watu wanatibiwa vizuri tu. You see? Sasa mtu ukimwambia kwamba haya mambo yametokana na hizi secret societies, mtu mjinga anaona kama vile unatuambia nini? Jamani, huo ndio ukweli uliopo. Hamna kitu kinyume na hapo. That's the reality. Kwa hiyo Uislamu sio dini ya Mwenyezi Mungu. Ni concept inatokana na manuscript ya hizo secret society. Nimesema kuna vitu vingi of course, siwezi kusema vyote, lakini concept ni hizo. Huyu jamaa Mtume Muhammad, kabila lake la Quraish tribe ilikuwa ni kabila lenye nguvu kisiasa na kiuchumi, Na ndio maana aka explore.
kisiasa na kiuchumi, na ndio maana aka explore.
Na kwa nini Rumi haikuwa rahisi kuingia kwenye kacha za Waarabu mpaka watumie puppet? Kwa hiyo kitaalamu tunasema Muhammad alikuwa puppet wa Rumi ili Waarabu waweze kutawalika.
Okay.
Sasa ili tuwatawale, ndio maana tumekuambia pale tunatumia
Hata mifumo ya Qur'ani ile zote zinafanana na Biblia.
Pure is a Bible.
Yaani iliyotofautisha hapo ni lugha tu.
Ni lugha tu. Na hii imeinclude culture za Kiarabu.
Okay, Bible ina, I mean Qur'ani na culture za Kiarabu.
Culture za Kiarabu.
Okay.
Bible ndio iko scattered, haina culture. Iko mixed.
Kuna Waingereza Okay.
maana ni uhuni uliofanyika. Umenipata? Babo, maneno ya mdomo.
Okay.
Hata Qur'ani yenyewe sio kitabu kitakatifu. Ni story za mazungumzo. Kama sasa hivi unavyosikia watu kama wakina Saguru and so forth. Na hao hapa kwetu wanaojiita manabii wa mchongo, wanamtumikia Mwenyezi nani? Hapana, these are just organizations. Na ndio maana Uislamu ukagawanyika kwenye hizo group tatu nimekuambia, Washia, Wasuni na Wairaji.
Okay.
Zikagawanyika kwa sababu these are organization, ni taasisi kama taasisi zingine zinazozikusanyia pesa waendeshe maisha yao kiuchumi.
kama taasisi zingine,
Sio kwamba eti ni nani ya Mwenyezi Mungu, hakuna. Sasa ndugu zetu wale walikuwa wanasema mnapendelea zaidi, mbona Wakristo Waislamu wamsemi? Sasa tumesema sasa kwa kuanzia.
Wachokonozi.